Jeshi la Urusi litatuma vikosi vya wanamaji na anga kujiunga na mazoezi yanayofanywa na China katika Bahari ya Japani na Bahari ya Okhotsk mwezi huu, shirika rasmi la habari la China linaloitwa Xinhua limeripoti likinukuu wizara ya ulinzi ya nchi hiyo. Mazoezi hayo yanalenga kuimarisha kiwango cha uratibu wa kimkakati kati ya wanajeshi wa China na Urusi na kuongeza uwezo wao wa kukabiliana na vitisho vya usalama kwa pamoja, Xinhua ilisema. Rais Putin alifanya mazungumzo na Bwana Xi mjini Beijing mapema mwaka huu na kumshukuru kwa juhudi zake za China kutatua mzozo wa Ukraine. Mtazamaji, jana ilitoka ripoti kuhusu nchi ya Iran kutuma makombora zaidi ya 200 ya balistiki kwenda Urusi kwa ajili ya kusaidia mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine, lakini mapema leo Iran imeibuka na kutangaza tofauti. Mapema leo Irani imekanusha ripoti ya kwamba ilihamisha makombora hadi Urusi. Kamanda mkuu wa walinzi wa mapinduzi Fazlollah Nozari alieleza ripoti hizo leo kama vita vya kisaikolojia kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya nchi hiyo. Wakati huo huo, ikulu ya Kremlin pia imejibu ripoti kwamba Irani ilituma makombora masafa mafupi ya balistiki kwenda Urusi. Inakuja baada ya chanzo cha Ukraine kuliambia Sky News ya Uingereza Jumamosi kwamba meli ya Urusi iliwasilisha makombora masafa mafupi ya Fatah 360 kutoka Teherani hadi bandari ya Caspian. Lakini msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema leo kwamba sio ripoti zote kama hizo zilikuwa sahihi, kwa kusema Irani ni mshirika wetu muhimu. Tunaendeleza uhusiano wetu wa kibiashara na kiuchumi. Tunaendeleza ushirikiano wetu na mazungumzo kati ya nyanja zote zinazowezekana, pamoja na zile nyeti zaidi, Bwana Peskov aliwaambia waandishi wa habari. Teheran na Moscow zimekaribiana tangu kuanza kwa vita vya Urusi nchini Ukraine mnamo Februari 2022. Iran ikitoa ndege zake zisizo na rubani na Shahid kwa jeshi la Urusi. Siku ya Ijumaa, Marekani ilisema uhamisho wote wa Irani wa makombora ya balistiki kwenda Urusi utaashiria ongezeko kubwa la vita vya Ukraine. Mtazamaji, wakati Irani ikikanusha kutoa makombora kwa Urusi, tunaelezwa kwamba zaidi ya watu 200 bado wamelazwa hospitalini baada ya kujeruhiwa katika shambulio la Urusi huko Poltava katikati mwa Ukraine wiki iliyopita. Katika hotuba ya jana usiku, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mwanzoni mwa Septemba kulikuwa na mashambulizi ya kikatili kwa Urusi yakilenga Ukraine na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50. Baada tu ya mashambulizi yaliyolenga taasisi ya mawasiliano ya Poltava, majeruhi 200 bado wanaendelea na matibabu katika hospitali tofauti nchini Ukraine, alisema Rais Zelensky. Miongoni mwao kuna watu walio na majeraha mabaya na majeraha mabaya sana. Ninawashukuru madaktari na wauguzi wote ambao wanafanya kila liwezekanalo kusaidia kuokoa maisha ya watu wengi iwezekanavyo, ilisema hotuba ya rais huyo. Mtazamaji, kwani ni nini kilifanyika huko Poltava na kupelekea idadi kubwa ya watu kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa? Iko hivi, mnamo Septemba 3 Urusi ilizindua shambulio la kombora kwenye taasisi ya kijeshi huko Poltava. Watu 58 waliuawa katika shambulio hilo, wakiwamo wanajeshi wa Ukraine kwa kiasi kikubwa. Wanajeshi wa Moscow walipiga kituo cha elimu kwa makombora mawili ya balistiki, na maafisa wa Ukraine walisema watu hawakuwa na sehemu za kukimbilia baada ya mashambulizi hayo. Shughuli ya uokoaji iliendelea kwa siku 3, lakini ilibidi isitishwe kutokana na taarifa mpya za uvamizi wa anga ambao uliendelea kufanywa na Urusi kwa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema mashambulizi hayo walioita matakatifu yaliwalenga zaidi wanajeshi na wakufunzi wa kigeni ambao waliendelea kutoa ramani namna ya kuishambulia Urusi katika mzozo huo unaoendelea. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kwa dondo hizi na nyingine nyingi endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Johnson James.